Mpendwa msikilizaji, tunaendelea na kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 8 hadi wa 14. Asante rafiki yetu mwema, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kutoka kwako kwa uhai na ulinzi ambao umetupatia. Tunanyenyekea mbele zako tukikuabudu kwa sifa. Pokea sifa, utukufu, heshima, utajiri na uwezo ni wako milele na milele. Tunakuja mbele zako Baba katika somo hili zuri la Ufunuo. Tunaomba Roho Mtakatifu atutakase mioyo yetu, aingie ndani ya mioyo yetu, tukaweze kuelewa somo hili na kuweza kuyashika yale yote ambayo tunaenda kujifunza. Tunaamini Baba umejibu kupitia jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa msikilizaji, kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa 8 hadi wa 14 na anasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza kuna yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka kwa sujudu. Mpendwa msikilizaji, katika aya ya 8 Ufunuo anaposema Yesu mwana kondoo alipochukua kile kitabu, wale viumbe hai wanne na wazee 24 walianguka chini mbele zake wakimwabudu. Kila mmoja wao alikuwa na kinubi, kila mmoja wao alikuwa na chombo cha mziki na kitasa cha dhahabu ambacho kilikuwa kimejaa uvumba. Uvumba huo ni mfano wa maombi ya watu wa Mungu. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba maombi yetu yanakusanywa na kupelekwa mbele za Mungu. Wale wazee na viumbe hai wanaonekana kufanya kazi kama makuhani kwa sababu wanahusiana na maombi, na kitasa cha dhahabu ambacho kilikuwa kimejaa uvumba ndiyo maombi ya watakatifu, maombi ya waumini. Mpendwa, anafika mbele za Mungu kupitia Yesu Kristo. Uvumba unaonyesha kuwa maombi haya yanakubalika. Ukisoma katika kitabu cha Ellen G. White cha The Great Controversy, anasema kwamba maombi ya waumini hupaa kama uvumba mbele za Mungu yakichanganywa na haki ya Kristo. Katika kitabu cha Steps to Christ cha Ellen G. White anasema kwamba maombi ya unyenyekevu hupokelewa mbinguni kupitia mpatanishi wetu. Hii inaonyesha kuwa Yesu ndiye anayefanya maombi yetu yakubalike. Kulingana na SDA Bible Commentary, anasema uvumba ni ishara ya maombezi ya Kristo anayechanganya haki yake na maombi ya wanadamu. Katika aya 9 anasema kwamba wakaimba wimbo mpya wakisema, wewe unastahili kuchukua kitabu na kufungua mihuri yake, kwa sababu ulichinjwa kwa damu yako, umewakomboa watu wa mataifa, umewakomboa watu wa Mungu kutoka kila kabila, kutoka kila taifa, kutoka kila lugha na jamaa. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba Yesu anastahili heshima kwa sababu alikufa kwa ajili ya wanadamu, na hii inaonyesha kwamba wokovu sio wa watu fulani tu, ni wa dunia nzima. Na hii inaonyesha jinsi ambavyo mwandishi au mtume wa Mungu Yohana anaeleza kwamba ni kila kabila, ni kila lugha, kila taifa na jamaa. Anaposema hivyo, anamaanisha kwamba wokovu sio wa mtu fulani mmoja au wawili au kadhaa, ni wa watu wa dunia nzima yote. Na aya ya 10 Anasema kwamba umetufanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu wetu, nasi tutatawala juu ya dunia. Hii inamaanisha kwamba waliokombolewa wanapewa heshima kubwa, wanakuwa wafalme, wanashiriki utawala, wanakuwa makuhani ambao wanamtumikia Mungu, na ahadi ni kwamba siku moja watatawala dunia mpya. Kitasa kilichojaa uvumba. Hii inaonyesha kazi ya wale waliokombolewa, wanahusika na kuwasilisha maombi ya watakatifu kwa Mungu. Hii ni kazi ya kikuhani. Kwa hiyo wako mbinguni wakimsaidia Yesu katika kazi yake ya ukuhani, na hii inaonyesha kwamba kuhani mkuu alikuwa na wasaidizi wengi. Hivyo pia mbinguni Yesu ni kuhani mkuu, wale waliokombolewa wanamsaidia katika kazi yake. Hii inaonyesha kuwa Mungu anawainua wanadamu waliokombolewa kuwa na nafasi ya kushiriki kazi yake. Mambo ya mbinguni ni halisi. Watu wengi hudhani mbinguni ni mfano tu, si halisi, lakini hapa tunaona Mungu yupo kwenye kiti cha enzi na Yesu mwana kondoo yuko kweli. Pia wale waliokombolewa wako kweli. Yesu alipaa mbinguni akiwa na mwili halisi. Hii ina maana kwamba mbinguni si hadithi, ni mahali halisi. Anaposema wimbo mpya, huu wimbo unaitwa mpya kwa sababu ni wimbo wa tukio jipya, ni ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo. Ni wale waliokombolewa tu watakaoweza kuimba huu wimbo. Malaika hawawezi kuimba wimbo huu kwa undani huu kwa sababu hawajawahi kuokolewa kutoka dhambini. Na anaposema wafalme na makuhani, hii inamaanisha kwamba makuhani wanamtumikia Mungu na wafalme wanashiriki utawala pamoja na Kristo. Mpendwa msikilizaji, wale waliokombolewa watakuwa wanamsaidia Kristo katika kazi yake, pia wanashiriki katika utawala wake. Tutatawala juu ya nchi. Hii ni ahadi ya baadaye, ingawa sasa wako mbinguni, wanatazamia wakati ambapo dhambi itaisha kabisa, dunia mpya itaanzishwa, ndipo watatawala pamoja na Kristo. Na Biblia inaposema kwamba ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani, hii inaonyesha kwamba wokovu umetokana na damu ya Kristo peke yake. Unahusisha watu wa kila taifa. Waumini wanakuwa wafalme, waumini wanakuwa makuhani. Ukisoma katika kitabu cha Ellen G. White, katika kitabu cha Patriarchs and Prophets, anasema kwamba wimbo wa ukombozi ni wa kipekee, malaika hawawezi kuimba kwa uzoefu huo. Na ukisoma katika kitabu chake pia cha The Desire of Ages, anasema kwamba Kristo kwa damu yake aliwakomboa wanadamu na kuwainua kuwa watoto wa Mungu. Hii inamaanisha kwamba wimbo huu ni wa wale waliopitia wokovu wenyewe. SDA Bible Commentary anasema kwamba wimbo mpya unaonyesha uzoefu mpya wa wokovu kupitia kifo cha Kristo. Aya ya 11, Yohana anaendelea kuona maono yake, anasema kwamba nikaona na nikasikia sauti za malaika wengi sana kuzunguka kiti cha enzi pamoja na wale viumbe hai na wazee. Idadi yao ilikuwa maelfu kwa maelfu, 10,000 mara 10,000 na mamilioni kwa mamilioni. Maanake ni kwamba kulikuwa na idadi isiyohesabika ya malaika. Wote walikusanyika kuzunguka kiti cha enzi cha Mungu, na viumbe hai wanne na wazee 24 walizunguka kiti cha enzi. Ilikuwa ni mkusanyiko mkubwa sana wa ibada mbinguni. Aya 12, Yohana anaonyeshwa akiona kwamba wakasema kwa sauti kuu, anastahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea nguvu, utajiri, hekima, uwezo, heshima, utukufu na baraka. Maanake ni kwamba malaika wote wanamsifu Yesu kwa sauti kubwa, wanamtangaza kuwa anastahili kila aina ya utukufu. Sababu kuu alijitoa sadaka kwa ajili ya wanadamu. Na hapa tunaona kwamba hekalu la mbinguni ni kubwa na lenye utukufu. Yohana alipelekwa ndani ya hekalu la mbinguni. Hapa anaona ukubwa wake na utukufu wake. Ni mahali ambapo Mungu anakaa. Ibada ya ulimwengu wote inaelekezwa hapo katika hekalu la mbinguni. Tunaona kwamba Yohana anaona makundi tofauti karibu kabisa na kiti cha enzi, viumbe hai wanne, kisha anaona wazee 24, alafu anaona malaika wengi sana kuzunguka katika kiti cha enzi, wakiwa wamezunguka kiti cha enzi wote. Hii inaonyesha utaratibu na heshima katika ibada ya mbinguni. Idadi ya malaika ni kubwa sana.
10,000 mara 10,000 ni zaidi ya mamilioni 100, ni maelfu kwa maelfu, inaongeza zaidi. Hii inamaanisha kwamba idadi yao haiwezi kuhesabika, ni jeshi kubwa la mbinguni. Biblia pia inaita kwamba ni kusanyiko lisilohesabika la malaika. Hii ni kulingana na Waebrania 12 mstari wa 22. Katika mkusanyiko wote, kituo cha katikati ni Yesu Kristo. Tukio muhimu ni kwamba kifo chake kwa ajili ya wanadamu. Hii ndiyo sababu ya sifa zote, na sifa saba hapa zimetajwa kwa Kristo. Malaika wanataja vitu saba, wanataja kwamba cha kwanza ni nguvu, cha pili ni utajiri, cha tatu ni hekima, cha nne ni uwezo, cha tano ni heshima, cha sita ni utukufu, na cha saba na cha mwisho ni baraka. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha kwamba utukufu wake ni mkamilifu kabisa. Ibada ya mbinguni ni ya kushangaza sana. Kila malaika anaimba, sauti zao zinaungana. Ni ibada kuu ya ulimwengu wote. Hii inaonyesha thamani ya wokovu. Maono haya yanatupa somo kubwa sana kwetu. Siku moja maisha yetu yatahukumiwa mbele za Mungu. Tutahitajika kuwa tayari kusimama mbele zake. Ni nini kitakacho tutayarisha? Ni damu ya Yesu Kristo, ni neema ya Mungu peke yake. Hivi ndivyo vitakavyoweza kusafisha dhambi zetu, kutufanya tufae kuingia mbinguni. Biblia inasema kwamba malaika wengi sana walikuwa wanasema anastahili mwana kondoo. Hii inamaanisha kwamba idadi ya malaika ni kubwa mno. Wanatoa sifa saba. Sifa saba ni ukamilifu wa utukufu wa Kristo. Katika kitabu cha Ellen G. White kinachoitwa Desire of Ages anasema kwamba mbingu yote ilijaa furaha na sifa kwa Kristo aliposhinda na kupaa juu. Na kitabu chake pia cha Early Writings anasema kwamba malaika walijiunga kwa sauti kuu wakimsifu mwana kondoo. Hii inaonyesha mbingu yote inatambua ushindi wa Kristo. SDA Bible Commentary anasema kwamba sifa saba zinaonyesha utukufu kamili wa Kristo kama mfalme na Mwokozi. Aya 13 ya kitabu cha Ufunuo anasema kwamba na kila kiumbe kilicho mbinguni na duniani na chini ya nchi na baharini na vyote vilivyomo ndani yake, nikasikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na nguvu ziwe kwake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na kwa mwana kondoo milele na milele. Hii inamaanisha kwamba sasa si malaika tu, kila kiumbe kinamsifu Mungu. Mwanzoni tuliona kwamba ni wale wazee 24, ni wale wenye uhai wanne, ni wale malaika tu ambao walikuwa wanamsifu Mungu. Sasa huku mwishoni wanaungana watu wote walioko duniani, walioko baharini, wanaungana kumsifu Mungu. Sifa zinatolewa kwa Mungu Baba aliyeketi juu ya kiti cha enzi, na sifa zinatolewa kwa Yesu Kristo ambaye anaonekana kama mwana kondoo. Hii inaonyesha kuwa wote wanakubaliana kwa umoja kumtukuza Mungu. Wote Mungu Baba na Yesu Kristo wanakubaliana kwa umoja kwamba wao ni umoja, na dunia yote wanakubaliana kwa pamoja kwamba wote wanamtukuza Mungu, wote wanamwabudu kwa sababu yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi, lazima aabudiwe. Lakini pia ni yeye aliyekomboa ulimwengu huu, ni lazima aabudiwe. Kwa hiyo viumbe vyote vinaungana vikimsifu Mungu kwa makuu na uumbaji aliyoufanya. Aya 14 la mwisho anasema, na wale viumbe hai wanne wakasema amina, na wale wazee 24 wakaanguka chini wakamsujudia yeye aishiye milele na milele. Maana yake ni kwamba anaposema amina, maana yake ni kweli, maana yake ni kwamba iwe hivyo. Wazee wanainama na kuabudu, wanainama na kuabudu tena, wakisema amina, wakimaanisha kwamba wewe ni Mungu wa kweli na iwe hivyo, wewe ni mwaminifu, wewe ni mkweli na iwe hivyo. Ibada inaendelea kwa heshima kubwa sana. Hapa tunaona kwamba ulimwengu safi usio na dhambi unaonyesha kwamba hali hii itatokea baadaye, wakati ambapo dhambi imeondolewa kabisa, waovu hawapo tena, ulimwengu utakuwa umeshatakaswa, ndipo kila kiumbe bila ubaguzi kila msifu Mungu. Hii si hali ya sasa, hii si hali ya sasa. Katika fungu hili la Ufunuo 14, Ufunuo 5 mstari wa 14, hii si hali ya sasa. Maono haya hayawezi kuelezea Hayawezi kuelezea dunia sasa, kwa sababu sasa bado kuna dhambi, bado kuna uasi, watu wanaomkataa Mungu wapo. Kwa sasa si kila mtu anamsifu Mungu, lakini hapa kila kiumbe kinamsifu Mungu. Hii inaonyesha hali ya baadaye. Wakati wa tukio hili, hii itatokea baada ya mpango wa wokovu kukamilika, watu wa Mungu kuokolewa kikamilifu na dhambi kuondolewa, ndipo wote wataungana katika sifa moja. Yesu atakuwa anasifiwa pamoja na Mungu Baba. Katika aya hii Mungu Baba anasifiwa na Yesu mwana kondoo pia anasifiwa. Hii inaonyesha kwamba Mungu Baba na Yesu Kristo wao ni wamoja. Hii inaonyesha Yesu ana hadhi ya uungu, anastahili ibada kama Mungu Baba. Baada ya kuonyeshwa hali ya baadaye, Yohana anarudi tena kwenye tukio la mbinguni. Viumbe hai wanasema amina. Ni kama kuthibitisha sifa zote zilizotolewa ni za kweli. Na ibada ya mwisho, wapendwa, hawa wazee wanaanguka chini, wanamsujudia Mungu. Hii inaonyesha unyenyekevu, hii inaonyesha heshima, hii inaonyesha ibada ya kweli. Sehemu hii inatufundisha siku moja dhambi itaondolewa kabisa, ulimwengu utakuwa safi, kila kiumbe kitamsifu Mungu, kitamsifu Yesu, kitamsifu Baba, wote watapokea utukufu kwa pamoja. Ibada ya mbinguni ni ya heshima na unyenyekevu. Katika Ufunuo 5 mstari wa 8 hadi 14, hiki ni kitendo cha Kristo kuchukua kitabu na mamlaka na ukuu wote viliwekwa chini yake. Mustakabali wa jamii yote ya wanadamu umewekwa mikononi mwake. Ulimwengu likiri utawala halali wa Kristo juu ya dunia. Wanakiri uhalali huo wa Kristo kuutawala ulimwengu kwa sababu alikirejesha pale msalabani kile kilichopotezwa na Adamu. Sasa kimerejeshwa kupitia Kristo mwenyewe. Malaika waliotukuzwa na wawakilishi wa wanadamu, yaani wazee 24 ambao wako mbinguni, ambao walifufuka pamoja na Kristo wakati anafufuka wakapaa naye mbinguni, wako pamoja na kina Eliya na Musa, walithibitisha kafara hii ya Kristo katika Ufunuo 5 mstari wa 12. Wote wanaungana pamoja katika kutoa sifa kwa Baba, katika kutoa sifa kwa Kristo. Ufunuo 5:13. Hii ni sherehe kuu ya kusisimua, ya kusimikwa kwa Kristo katika huduma yake ya kifalme, ya kusimikwa kwa Kristo kama kuhani wetu mkuu katika chumba cha enzi cha mbinguni, katika patakatifu pa mbinguni, kwa kuketi katika kiti cha enzi mbinguni, mkono wa kuume wa Baba. Angalia pia ukipata nafasi Waebrania 12 mstari wa 2, pia Ufunuo 3 mstari wa 2. Mpendwa, kutukuzwa kwa Kristo patakatifu mbinguni paliambatana na kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kuwashukia wanafunzi. Hii inaashiria na kutajwa kwa roho saba za Mungu katika Ufunuo 5 mstari wa 6. Hizo roho saba zimetumwa katika dunia yote. Roho saba wakilisha utimilifu wa utendaji wa Roho wa Mungu, yaani Roho Mtakatifu ulimwenguni. Hapo awali Roho Mtakatifu alikuwa yu mbele ya kiti cha enzi. Hii ukipata vizuri, angalia Ufunuo 1 mstari wa 4 na Ufunuo 4 mstari wa 5. Kristo alipomaliza tu kusimikwa Roho, ndipo Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatumwa duniani. Sasa kutumwa kwa Roho Mtakatifu duniani kunahusiana na kusimikwa kwa Kristo, hii ikimaanisha kukubaliwa kwa kafara ya Kristo kwa niaba ya wanadamu. Ni siku ya Pentekoste, mpendwa. Ukisoma Matendo 2 mstari wa 32 hadi 36, kulitimizwa kwa Roho Mtakatifu. Namna hiyo siku ya Pentekoste na ahadi ya Mungu kutuletea msaidizi iliweza kutimizwa kwa namna hiyo, wakati ambapo Kristo anasimikwa mbinguni kama kuhani na mtawala, Roho Mtakatifu anatumwa duniani. Kutumwa kwa Roho kunahusianishwa na kusimikwa kwa Yesu katika huduma yake baada ya Kalvari. Hii ikimaanisha kwamba Kristo alikuwa amejihudhurisha mbele ya Baba na kafara yake imekubaliwa kwa niaba ya wanadamu wote. Haleluya! Kupaa kwa Kristo mbinguni ilikuwa ishara kwamba wafuasi wake wangepokea baraka iliyoahidiwa. Kristo alipovuka malango ya mbinguni alisimikwa katika kiti cha enzi katikati ya sifa za malaika. Mara tu baada ya sherehe hii kukamilika, Roho Mtakatifu aliwashukia wanafunzi na Kristo hakika aliweza kutukuzwa. Tukio la Pentekoste, mpendwa, yalikuwa ni mawasiliano ya mbingu kwamba kusimikwa kwa mkombozi ilikuwa kwamba imeshatimizwa.
Kulingana na ahadi yake, alikuwa amemtuma Roho Mtakatifu kutoka mbinguni kwa wafuasi wake kama ishara ya kwamba yeye kama kuhani na mfalme alikuwa amepokea mamlaka yote mbinguni na duniani, na alikuwa mpakwa mafuta juu ya watu wake. Hii ni kulingana na kitabu cha Ellen G. White cha The Acts of the Apostles ukurasa wa 38 na 39. Ufunuo 6 huendeleza tukio la Ufunuo 4 hadi 5 ambalo humwelezea Kristo kwa kutwaa kitabu kilichotiwa muhuri. Alirejesha kile kilichopotea kwa Adamu. Sasa yuko tayari kufungua mihuri kwenye kitabu na kutekeleza mpango wa wokovu hadi mwisho atakaporudi mara ya pili. Haleluya! Pentekoste iliashiria mwanzo wa kuenea kwa Injili ambao Kristo alikuwa anatumia kupanua ufalme wake. Kwa tafsiri hiyo, kufunguliwa kwa mihuri inamaanisha uenezaji wa Injili ulioanzia Pentekoste na matokeo kuikataa Injili na kufunguliwa kwa muhuri wa saba wa mwisho kutuleta katika hitimisho la historia ya ulimwengu. Ufunuo 3 mstari wa 21 anasema kwamba yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Hii inatupatia ufunguo wa maana ya mihuri saba. Patana nami kufahamu maana hii katika sura ya 4 na ya 5 hutuambia juu ya kushinda kwa Kristo na kutukuzwa katika kiti cha enzi cha Baba mbinguni. Sura ya 7 hutuambia juu ya washindi mbele ya kiti cha enzi cha Kristo. Hivyo sura ya 6 inazungumzia mihuri saba, huwahusisha watu wa Mungu katika mchakato wa kuweza kushinda ili waweze kushiriki kiti cha enzi cha Kristo. Asante rafiki yetu mwema, tunashukuru kwa somo hili zuri, somo ambalo limetusogeza katika kusimikwa kwa Yesu Kristo baada ya kushinda dhambi, baada ya kushinda msalaba. Alipofufuka kwa ushindi, alipaa mbinguni na sherehe ikafanyika kwa ajili ya kusimikwa kama mfalme, kwa ajili ya kusimikwa kama kuhani. Sasa Baba, tunakuja mbele zako tukikuhimidi na kukushukuru wewe kwa kuwa wewe ndio kuhani wetu mkuu unayetuombea. Tunaomba ukaweze kutusikia siku ya leo. Na waweka mikononi mwako wale wote ambao wanahitaji Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu alimwagwa siku ya Pentekoste. Baba, naomba huu Roho Mtakatifu akamwagwa kwenye mioyo ya watoto wako, ili watoto wako wakaweze kushinda dhambi. Maana tunajua Roho Mtakatifu anapomwagwa katika mioyo ya watoto wako, watoto wako watakuwa tayari kushinda dhambi, watoto wako watakuwa tayari kuweza kutenda mema. Mioyo itaweza kusafishwa na kuweza kutenda mema na kuweza kunena mema na kuweza kuwaza mema. Tunashukuru kwa Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi. Tunaomba sasa akatushindie dhambi. Naweka mikononi mwako watoto wako, ukawalinde, ukawahifadhi, ukawasaidia waweze kuelewa zaidi maandiko, na hatimaye Baba, ujapo mara ya pili tuweze kuwepo kupitia damu yako iliyomwagika pale msalabani, ambapo ulitukomboa na sisi tuwe washindi katika kile kiti cha enzi, tukifurahia ushindi. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kupitia jina la Yesu Kristo, amen.